Baba kama padre, lakini amekuwa kaka, ndugu na rafiki kati yetu. Hili linalofanyika hasa kwenu ni jambo jema, na kama tungesoma somo la Makabayo lingekuwa wazo jema na la kicho, yaani wazo la thamani kubwa sana kwa wana Mifumoni tukawa kwa pamoja kabla tujamzika Padri Saba. Basi tunamshukuru Mungu na tunamwombea. Somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka katika kitabu cha Hekima ya Suleiman, naomba kwetu ikatupe faraja kubwa sana. Suleiman anasema mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe, kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio timilifu. Padre Ray amekufa na miaka ya kuzaliwa 47 na miaka 18 ya huduma yake ya kipadre. Wakati wetu ni wachache kupadilishwa na umri kama wa Ray, kupadilishwa na miaka 29. Tungetamani wote Ray afanye jubilei ya upadilisho au afanye jubilei anniversary ya miaka 50 ya kuzaliwa, na labda miaka 25 ya upadilisho, miaka 50 ya upadilisho. Hajafika, amekwenda, na tunaona kwa kila mmoja wetu kwamba amekwenda mapema. Ukiangalia status za wengi walipomtuma Father Ray baada ya kifo kwamba he went so early, mapema mno. Lakini Suleiman anatia moyo kwamba Ray amekwenda akiwa mtu mzima sana. Anasemaje Suleiman? Huyu alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kumwondoa katikati ya uovu. Amekamilika, amezeeka, ametenda kwa kipindi cha miaka ya kibinadamu michache, lakini mbele ya Mungu Ray amefanya mengi na makubwa. Katika vipindi mbalimbali vya kutafakari ambavyo Padre Saba amefanya, mmojawapo ni kutafuta wokovu. Alizungumzia juu ya wokovu na akasema katika yote tunayoyafanya, lengo ni kupata wokovu. Na wokovu sio tu kwa kusema labda mimi Mkristo, mimi nimebatizwa katosha, lakini wokovu katika kuwaza, kusema na kutenda Ukristo. Amerekodi vipindi vingi, ameandika sana, amefundisha hasa kwenu wana Mifumoni, kwa sababu mkiwa Dar es Salaam nafikiri ninyi ndio ambao mlishiba hasa mafundisho Katika hilo au ile rekodi yake juu ya wokovu alisema kwamba kila mmoja anapaswa kuhakikisha wokovu wa mwingine. Basi mbinguni uendi peke yako, tunapaswa kwenda sote, na kwenda sote ni kushikana mkono. Kumbe yale ambayo alikuwa anafundisha kurekodi yana gharama, kwa sababu kuna watu labda wanamwezesha na kumsaidia, lakini muda wa kuandaa na muda wa kutafakari vizuri ili uweze kusema kitu chenye maana kama ambavyo vimejaa YouTube hapo, ili atukokote na sisi tumsikie, tuone katika vile vipindi alivyorekodi, tusome katika vitabu alivyoandika, ili tupate wokovu. Kumbe amekwenda akiwa amekamilika, amekwenda akiwa amekomaa. Na ndio maana katika somo la pili tulilosikia, Mtume Paulo anapoandikia Warumi anasema, kwa sababu hiyo hakuna mtu miongoni mwenu aishie kwa nafsi yake wala afaye kwa nafsi yake. Kama tukiishi twaishi kwa Bwana, na kama tukifa twafa kwa Bwana. Taarifa za kifo cha Ray, pamoja na kwamba aliugua, sio kama alikufa ghafla tu, lakini bado sidhani kama yupo ambaye angesadiki kwamba Ray amekwenda tena muda mchache tu au siku moja mbili baada ya kuwasiliana na wengi, kama ambavyo kawaida tulikuwa tunawasiliana naye kwa message au kwa kumpigia au kwa kupiga yeye. Halafu ghafla tukaambiwa Ray amekufa. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba amekwenda akiwa amefanya kazi, akiwa ametimiza wajibu wake kwa kipindi hiko cha macho yetu ya kibinadamu ni kifupi. Kristo tumaini letu. Tunaadhimisha ibada hii ya misa ambayo kwa yenyewe kama ibada ya misa ni ibada ya shukrani, na zaidi kama ambavyo paroko ametueleza nia ya shukrani hiyo, kumwombea mpendwa wetu, rafiki yetu Padre Ray Saba, ambaye naamini wana Mivumoni, paroko amesema vizuri kwamba Ray amekuwa mwanafamilia, amekuwa baba kama padre, lakini amekuwa kaka, ndugu na rafiki kati yenu. Hili linalofanyika hasa kwenu ni jambo jema, na kama tungesoma somo la Makabayo ingekuwa wazo jema na la kicho, yani wazo la thamani kubwa sana kwa wana Mivumoni kukaa kwa pamoja kabla tujamzika Padre Saba. Basi tunamshukuru Mungu na tunamwombea. Somo la kwanza Na miaka ya kuzaliwa 47 na miaka 18 ya huduma yake ya kipadri. Wakati wetu wachache walipadilishwa na umri kama wa Ray, alipadilishwa na miaka 29. Tungetamani wote Ray afanye jubilei ya upadilisho au afanye jubilei anniversary ya miaka 50 ya kuzaliwa, na labda miaka 25 ya upadilisho, miaka 50 ya upadilisho. Hajafika, amekwenda. Na tunaona kwa kila mmoja wetu kwamba amekwenda mapema. Ukiangalia status za wengi walipomtuma Father Ray baada ya kifo kwamba it went so early, mapema mno. Lakini Suleiman anatia moyo kwamba Ray amekwenda akiwa mtu mzima sana. Anasemaje Suleiman? Huyu alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kumwondoa katikati ya uovu. Amekamilika, amezeeka, ametenda. Kwa kipindi cha miaka ya kibinadamu ni chache, lakini mbele ya Mungu Ray amefanya mengi na makubwa. Katika vipindi mbalimbali vya kutafakari ambavyo Padre Saba amefanya, mmojawapo ni kutafuta wokovu. Alizungumzia juu ya wokovu na akasema katika yote tunayoyafanya, lengo ni kupata wokovu. Na wokovu sio tu kwa kusema labda mimi ni Mkristo, mimi nimebatizwa katosha, lakini wokovu katika kuwaza, kusema na kutenda Kristo. Amerekodi vipindi vingi, ameandika sana, amefundisha hasa kwenu wana Mji Mmoja mliokuwa Dar es Salaam. Nafikiri ninyi ndio ambao mlishiba hasa mafundisho ya Padre Ray akiwa na Padre Edwin akiwa paroko wetu. Yote hayo katika hilo au ile rekodi yake juu ya wokovu, alisema kwamba kila mmoja anapaswa kuhakikisha wokovu wa mwingine. Basi mbinguni huendi peke yako, tunapaswa kwenda sote, na kwenda sote ni kushikana mkono. Kumbe yale ambayo alikuwa anafundisha kwa kurekodi yana gharama, kwa sababu kuna watu labda wanamwezesha na kumsaidia, lakini muda wa kuandaa na muda wa kutafakari vizuri ili uweze kusema kitu chenye maana kama ambavyo vimejaa YouTube, ili atukokote na sisi tumsikie, tuone katika vile vipindi alivyorekodi, tusome katika vitabu alivyoandika, ili tupate wokovu. Kumbe amekwenda akiwa amekamilika, amekwenda akiwa amekomaa. Na ndio maana katika somo la pili tulilosikia, Mtume Paulo anapoandikia Warumi anasema, kwa sababu hiyo hakuna mtu miongoni mwenu Ameacha yale ambayo yataendelea kusomwa, kuangaliwa na kusikilizwa na vizazi kwa vizazi, kadiri ambavyo tutaendelea kutunza vile ambavyo aliviandika, alivirekodi, ili watu waokoke, kama ambavyo na yeye aliongea kwamba alitamani na anatamani kuokoka, ili watu wamuone Mungu ambaye naye alitamani kumwona Mungu. Ukisikiliza mafundisho yake juu ya Ekaristi Takatifu, Padre Saba anasema ni wazi kwa kufanya nukuu mbalimbali kwamba katika adhimisho la Ekaristi mbingu na dunia zinaungana. Mbingu na nchi zinaungana. Mwanadamu anaenda anaionja mbingu katika adhimisho la Ekaristi. Na hasa alisema alipotoa mfano wa wale waongofu wa mwanzo ambao wanakatazwa kuadhimisha Ekaristi, baadaye wanaenda mbele ya mfalme baada ya kukamatwa wakiwa wanaadhimisha misa, na wanamwambia askari waliowakamata pamoja na viongozi mfalme kwamba sisi hatuwezi kuishi bila Dominika. Kwa maneno mengine, hatuwezi kuishi bila misa, hatuwezi kuishi bila Ekaristi. Waliuawa. Mnashuhudia wana Mivumoni na wengi tulivyomfahamu Ray. Ray aliadhimisha Ekaristi na aliipenda sana. Alivyojiandaa kwa misa, alivyokuwa anaadhimisha misa kwa heshima na adabu kubwa, alivyoweza kukaa mbele ya Ekaristi kwa muda mrefu, masaa mengi, lakini kwa unyenyekevu na adabu kubwa kabisa. Nilibahatika mwaka jana kwenda parokia alipoanziliwa pale Kigoma, Kibondo. Kaa karibu siku 4-5. Kama amekaa sitting room na yeye kwa muda humuoni, kamtafute kwenye kanisa ama kituo chake, yuko katika nyumba ya mapadri. Utamkuta yuko piga magoti mbele ya Ekaristi. Ukisikia mlango usiku saa 7, saa 8, kacha mfungulie. Usikii tena unafungwa au unafunguliwa tena kurudi ndani, labda baba kanisa kuna dharura imefika. Ulienda wapi uje kuchungulia? Yuko katika chumba cha sala kwenye nyumba ya mapadri ambacho kina Ekaristi Takatifu. Aliamini, na hata anapoadhimisha ile misa au anapokaa kwenye chumba cha sala mbele ya Ekaristi, unamuona kabisa ana macho ya imani kwamba Raymond Saba anapoangalia Ekaristi anamwangalia Kristo moja kwa moja. Hakuna aishie kwa nafsi yake. Kama tukiishi, twaishi kwa ajili ya Bwana. Padre Saba aliishi kwa ajili ya Bwana. Aliwavuta watu wakampenda Kristo, watu wakaipenda dini, wakampenda Mungu, ili kama ambavyo Paulo anasema kwa Warumi, ili sote tukifa tufe kwa Bwana tumemfahamu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha Mungu ametuumba kwa nini? Nia ya kutuumba Mungu ni nini? Tumjue, tumpende, tumtumikie na hatimaye tufike mbinguni. Ili kumjua hatimaye uje kumpenda na kumtumikia, lazima awe mwalimu wa kufundisha. Yeye alikuwa mwalimu, alitufundisha. Hata sisi mapadri tulipotoka Dar es Salaam, nakumbuka mwaka fulani miaka kama mitatu minne iliyopita, alituongoza kwa mafumbo kule Arusha. Ray mwalimu, ni mapadri wenzake, tumesoma wote, lakini anafundisha vitu vingine unaweza kuwa unasikia kwa mara ya kwanza. Alifanya watu mafungo yake yalikuwa na vitu vingi mno, na kila mmoja kila mara Ya kwanza na sehemu ya pili pia. Sisi tumshukuru Mungu. Tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu asante kwa sababu wakati mwingine Father unamuona kabisa he's sick, really sick, with pain, unaweza kufinya macho. Lakini unapoongea naye mwambie una matumaini makubwa kabisa. Mimi nakumbuka message ya mwisho kabisa kuniandikia tarehe 30 usiku, ananiambia, "Chris, mimi naendelea kujielewa. Shukuru Mungu." Nikacheka mrefu sana. Kwanza tuliongea kwa simu muda mrefu, baadaye mwisho kwa usingizi nikaanza kuandika tena message, akaniambia shapita. Na mimi namshukuru Mungu mdogo mdogo. He is sick, look at me, he's very sick. Hakukata tamaa. Kila ukienda daima alianza na mshukuru Mungu, naendelea vizuri, baadaye atakueleza nini kinachoendelea kwake. Lakini alikuwa na matumaini makubwa sana. Siku moja alikuwa anafanya utani kidogo na kumuona. Anasema, unajua Father, nikunywe hii nyingi, naogopa hata hapa Bunju ikitokea kwenye pharmacy fulani imevunjwa, watajua mimi ndio nimeipatia dawa. Nacheka. Sisi tumwambie Mungu asante. Kama Kristo Bwana anavyosema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. We should not philosophize the death of Raymond. We should not think much. Why? Kwa nini Padre Mwema yupo? Kwa nini huyu aliyemuinua Kristo kwa heshima kubwa namna hii, aliyetufundisha kukaa mbele ya Ekaristi kwa masaa kadhaa na hatuchoki kukaa mbele ya Ekaristi, aliyetufundisha na kumpenda Bikira Maria, tukamwona kweli mama, hatukumuona tena bahasha kama ambavyo tulifikiria kwamba alimzaa Kristo kazi yake ikaisha, aliyetufundisha kumkimbilia Maria. Wana Mivumoni wanamuita Maria muda wote kwenye juhudi zao, kwenye shida zao, kwenye furaha zao. Raymond anafundisha. Kwa nini anakufa? Tusifike huko. Sisi tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu asante kwa zawadi ya Padre Raymond Saba. Mwinjili anasema Mathayo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kifo cha Padre Saba ni mzigo mzito, ni mzigo mzito sana. Tulikuwa tunasoma Segerea, tulikuwa tunakwenda kila midterm pamoja nyumbani kwetu kwa mama yangu Padre Sinza. Tulipompa mama taarifa ya kifo cha Saba, kwanza alikata simu, baadaye alipiga akiwa na kilio kikali kabisa. Lakini hata sisi wengine pamoja na ukaribishi wetu hatukupokea kirahisi rahisi kifo cha Saba. Hata ambao tulikuwa tunajua tu anaendelea vizuri, lakini bado tulikuwa na matumaini anaendelea, ataendelea kuwepo, tutaendelea kuwa naye, tutaendelea kumsikiliza, ataendelea kutufundisha. Kumbuka juzi juzi nilikuwa nafanya ibada ndefu kidogo ya kuabudu Ekaristi, nikamuuliza hivi naweza nikafanya na ibada ya njia ya msalaba? Akasema, akasema hapana, kwamba ufanye rozari, lakini njia ya msalaba usifanye na kwaya yako, na tunaimba small mass ya kuabudu njia ya msalaba. Kwa nini? Kujua yupo ni kantu wake kama kawaida, lakini ataendelea kutuelekeza, ataendelea kutufundisha. Ni mzigo mzito sana, ni mzigo mzito kwenu wana Mivumoni waliopo hapa wawili ambao wameishi pamoja kwa muda mrefu kwenye nyumba ya mapadri pamoja, lakini Raymond amekwenda. Padre Edwin Mgomba, mdogo wangu, pole sana. Wana Mivumoni, poleni sana. Padre Saba, umekwenda rafiki yetu, umekwenda ukiwa bado Rafiki, tena rafiki wa afya kabisa, rafiki unayejali, rafiki ambaye hata katika dhiki yako labda ni sisi tulikuwa tunahangaika sana kuliko wewe kutusumbua. Katika sala ya Mtakatifu Fransisko Asizi, Fransisko anasema, Bwana unijalie kupenda kuliko kupendwa. Raymond, ulitupenda labda kuliko tulivyokupenda. Umekwenda bila hata kutaka labda kutusumbua mno, tukaanza takulani. Umekwenda kimya kimya. Nenda rafiki yetu Raymond, nenda ukaadhimishe pamoja na Kristo uliyekuwa ukimuinua yake kama fumbo hapa duniani, ukaadhimishe pamoja naye katika altare ya mbinguni. Nenda Raymond, rafiki, ukawe mwombezi wetu, ukatuombee na sisi ili tuweze kumwadhimisha Kristo Ekaristi vizuri na kwa raha kubwa, ili tuweze na sisi tukafanya tafakari za kina juu ya Kristo na mama yake Maria. Nenda rafiki yetu, nenda kamuone Mama Maria uliyempenda na kumuinua. Nenda Raymond, na Mama Maria muonyeshe njia rafiki yetu mwanao Raymond kuelekea huko kwa mwanao Yesu. Muonyeshe njia, mshike mkono, mpeleke akaadhimishe na Kristo mwanao katika altare ya mbinguni. Tunampenda na hatutoacha kumpenda, tutaendelea kumpenda, tutaendelea kumwombea ili mapema zaidi akawe mwombezi wetu. Raymond, nenda rafiki yetu wa afya, rafiki yetu wa maana, rafiki ambaye hata usiku wa manane, hata tulipokuambia pamoja na dhiki yako kwamba labda najisikia vibaya kidogo kichwa, ulihangaika wewe kuulizia tunaendeleaje. Labda wakati mwingine sisi hatukuulizia sana wewe unaendeleaje. Nenda ndugu yetu, nenda kakakae na mama yako aliyetangulia. Nenda rafiki yetu Raymond.